Hey, vipi mrembo? Mbona unalia peke yako njiani? Hello? Huh?
Juliet analia gizani, machozi yakitoweka taratibu.
USHAHIDI, damu na machozi ya moyo, machozi ya moyo.
USHAHIDI,
Mapambano ya hofu na giza,
Juliet analia, machozi yanamwagika. Filamu hii inaitwa USHAHIDI. Kila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inaya anamkuta Juliet kando ya njia, akimwambia pole.
Wewe si ndio ambao nimekutana na wewe kule ukiwa unalia? Sasa nikuulize, nimekutana na wewe kule njiani, nimejaribu kuongelesha, umenikalia kimya. Nashangaa nakuta getini kwangu. Niambie, umetumwa? Nakumbuka nimejaribu kuongelesha, umekaa kimya. Halafu nashangaa nafika getini kwangu na kukuta kwangu. Unaweza ukaniambia nani ambaye amekuelekeza kwangu? Kwanza kwangu umepajua yenyewe. Niambie basi. Sawa, basi sawa. Kwa jinsi ninavyokutazama naona ni mtu ambaye una mawazo sana. Vipi? Tunaweza tukaingia ndani kidogo tukaongea? Maana naona hapa kwa nje huwezi ukaongea. Nahisi tukiingia ndani unaweza ukaongea vizuri.
Juliet analia gizani, machozi yakitoweka taratibu. Inaya anasogea
Karibu, karibu.
moyo wake unamuuma, akili anakemea kimya, hatutaki kuachwa nyuma. Barabarani asubuhi ya mapema, Juliet.
Sawa.
Asante kakangu.
Toka nimekuona nje muda wote unalia, lakini tumefika ndani na bado unaendelea kulia.
Na hujaniambia una tatizo gani? Unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Naona bado una hasira sana. Kunywa basi kidogo, inaweza ikakuweka sawa. Haya, sawa. Unaweza ukavuta pumzi kidogo. Ya, taratibu bana hapo kidogo, taratibu. Okay, achia taratibu. Ya, nimekaa kama dokta. Okay, sawa. Unaweza sasa ukaongea.
Kakaangu, kilichotokea.
Juliet analia gizani, machozi yakitoweka taratibu. Inaya anasogea karibu, moyo wake unamuuma,
Pole sana baba yangu, nitakusindikiza mpaka nyumbani.
kimya.
Ndio mioyo sasa.
Machozi yakitoweka taratibu, Inaya anasogea karibu, moyo wake unamuuma, kile anakemea kimya, hatutaki kuachwa nyuma.
Kuhusu wazazi wangu walipostaafu wakawa wameondoka wameenda nyumbani Bukoba. Kwa hiyo mimi nilivyotoka huko masomoni Ubelgiji ndo nikawa naishi kwa nyumba hii hapa wazazi wangu. Yako unaishi kwa jambo hapo. Vipi kuhusu wazazi wako?
Machozi yakitoweka taratibu.
Kuhusu wazazi wangu ni stori sio nzuri, lakini walifariki kwa ajali ya gari nikiwa mtoto.
Aisee, pole sana, pole sana, maana haya ni mama ambayo tunapitia tukitie wanadamu poa.
Tumefika nyumbani ni pale.
Ah, kumbe ni hapa hivi.
Eh.
Alafu karibu sana, karibu.
Yeah, sio mbali.
Alafu sikutegemea kama nyumbani kwenu pangekuwa karibu kiasi hiki. Sasa nimejisikia vizuri kupafahamu nyumbani kwenu. Okay. Sidhani kama itakuwa vizuri zaidi kama nitaondoka pasipo kumwona dada yako. Nadhani itakuwa bomba zaidi kama nikimwona dada yako.
Dada?
Yeah.
Kwa leo sidhani kama itapendeza, maana itakuwa kama ni surprise kwake. Tufanye siku nyingine.
Juliet! Abe dada. Bye.
Juliet, ulikuwa wapi lakini? Yaani sijui hata nisemaje. Juliet, lakini umenifanya ni moyo wangu yani uhangaike. Na hangaika kutafuta wewe, lakini kwa nini umeondoka bila hata kuniaga lakini?
Umeanza tabia mbaya eh?
Umenikasirikia.
Sasa nzaje kukasirikia.
Tena. Inaya Kelly, mtaona jua tena.
Basi haya ndo yalotokea kule.
He? Kwa kweli upewe na moto asiyekuwa na kucha. Yaani nasemaje, ningekuwa ndo mimi ndo wewe, sijui yule mbwa paka jizi yule sura baya, sijui hata ningefanya na bahati yake sijamuona. Yaani ningemuona mimi nasemaje, sijui ningemfanya nini yani. He, maskini ya Mungu wewe. We nani paka moja ambaye unajaribu kumsumbua dada yangu? Bahati yako amekata simu. Yaani leo nilikuwa nataka nikutukane matusi ya kila aina. Mbwa mmoja eh.
USHAHIDI damu na machozi ya moyo, machozi ya moyo, mapambano ya hofu na giza.
USHAHIDI, Machozi yanamwagika. Filamu hii inaitwa USHAHIDI. Kila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inaya anamkuta Juliet kando ya njia, akimwambia pole.
Haina haja ya kuniambia chochote, nimesikia kila kitu huko nje.
Na bahati yake nakata simu. Yaani bila kukata simu leo nilikuwa mtu namuonyesha yaani nitaka nimtamkie kila aina ya maneno ambayo hajawahi kusikia. Leo ndo angesikia kwa mara ya kwanza kutoka kwangu mimi.
Wewe tena shujaa wangu, na wasiwasi basi ukiwepo.
Tani kwenye mambo hayo, ha, nabaruza kweli.
Anyway, nacheka tu, lakini sijui nahisi ni homa, sijui ni baridi. Naweza nikapata kitu chochote cha moto.
Ni hilo tu au kuna lingine? Tokea ule muda nimetoka kule nje na kutafuta wewe. Chai nishapika muda mrefu. Ngoja tu nikakuletee sawa? Usiwaze, nipo kwa ajili yako.
USHAHIDI, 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 USHAHIDI.
Ai.
Simting. Ndio unanisimamia.
Eh. Usiseme nilikuwa na shida na chai. Si unywe. Kwani kusimama kwangu mimi hapa kwani kuna shida gani jamani?
Bwana ya moto nitakunywa baadaye.
He. Sasa chai jamani na moto gani chai jamani kabisa hiyo unaweza kabisa ukanywa afu unasema bado ya moto kweli. Umeweka chai kitandani, shoga yangu. Mama umeuaga. Yeah. Shoga yangu, hiki kitanda utalala mwenyewe. Narudi kwenye chumba changu, yaani huko nimelala kwa ajili ya kukustiri wewe. Na hayo maluelu yako usiku utayaona peke yako. Mimi simo. Sijui unanielewa? Hiyo chai bibia toa hapo.
Ndio unanitisha ili ninywe haya na kunywa ufurahi na kunywa ufurahi. Na roho yako hivi.
Nishakupa habari hivyo.
Inhaya, yule msichana mpya asikufanye ukapunguza macho yako, maana kuna kivuli kwa kinamfuata.
Kivuli gani tena?
Kuna mwanaume mrefu mwenye macho kama anaona ndani ya roho ya mtu, alikuwa anamfuatilia maeneo ya kule supermarket.
Kwani alisema kitu gani?
Alisema akirudi mambo yatakaa vizuri, lakini mimi kwenye kichwa changu nahisi yule sio mtu mzuri.
Ah, hilo mama lisikupe shaka kuhusu hilo swala, mimi nitamalizana nalo. Lakini mimi hapa sasa hivi nataka niende nyumbani, lakini nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Ule mzigo kisha kuja, unaweza ukanipigia simu au nikaja pale maskani, si pale nyumbani.
Basi usijali, mzigo wako mimi nitakuletea.
Ya, mzigo ukishafika wewe ni cheki.
Na mimi najiandaa hapa niende zangu vikoba. Si unajua vikoba vyetu vya wanawake. Basi wewe usijali, nitakuletea mzigo wako nyumbani.
Sawa sawa. Sasa mimi nifike maskani.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Nashangaa hujafutika mpaka sasa, na utajua pindi tu ifikapo usiku.
Nani? Kwani wewe nani?
Utajua usiku.
Tamisi hakiwezi kutuzima. Mama Koko anasema giza ni refu, lakini asubuhi itakuja. Oh, itakuja. Nimeachwa gizani, lakini hatutakimbia.
Subiri, subiri, subiri. Mbona haya hivyo? Eh? Mambo unakimbia kana kwamba shetani amekukimbiza.
Tutashinda hii
Namwona yule mwanaume mwenye nguo nyeusi.
Tulia. Umemwona?
USHAHIDI damu na machozi ya moyo, machozi ya moyo. USHAHIDI mapambano ya hofu na giza,
Tulia. Huyu ambaye anakusumbua, kama nikikutana naye atanitambua kwamba mimi sio mwanaume wa mazungumzo marefu.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like.
Oh, Juliet atalia tena. Oh, Inaya Kelly, ntaona jua tena.
Juliet. Juliet. Umedondosha wewe hii au?
Au kuna mgeni yote alikuja?
Mgeni? Mbona mna mtu yote amegonga?
Ushahidi, damu na machozi ya moyo, machozi ya moyo.
Ushahidi,
Mapambano ya hofu na giza.
Machozi yanamwagika. Filamu hii inaitwa USHAHIDI. Kila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inaya anamkuta Juliet kando ya njia, akimwambia pole.
Dada, nini kimeandikwa humo?
Hamna kitu.
Hapana, huwezi kusema hamna kitu, nahitaji nijue, kwa sababu ni barua ambayo imekuja imewekwa hapa bila mtu yote kujua.
Hamna kitu Juliet.
Dada, lakini naomba kutazama. Ukibaki hapa utakufa. Dada Kelly, kweli ujumbe ndio ulikuwa unikataza mimi nisisome kweli? Lakini dada Kelly, kwa mimi nitakufa eti? Eh?
Kila karatasi ni tisho, kila kivuli ni maumivu. Juliet, tunakumbuka
Majirani, natakiwa tuwe makini sana kwa sasa, maana kuna mtu anavisia hapa mtaani, lakini na rafiki yangu yupo hatarini.
Tunakuamini sana Inhaya, na tutaweka macho yetu usiku kucha.
Huyo anaitwa BwanaHamisi. Biashara zake hazina jina lila la halali.
Akili wamesimama pamoja, hakuna kurudi nyuma. Giza linaishi
Sasa imejua kivuli ni nani.
Lakini maumivu haya pote.
Juliet, simu sinaita yaani muda wote umekaa hapo na simu hata usikii.
Ah, nitakata sijui nani. Kuna message hapa sijui nani. Lakini mimi unaelewa, mimi nitashindwa kuelewa. Mungu wangu, sijui nimewakosea nini mimi, lakini hao watu.
Hivi Kama kweli mwanaume kweli au yeye ni mtu ambaye shujaa, kwa nini anatuma meseji? Yeye anatuma meseji ili waje? Kwa nini sije face to face tuonane, afu ndo asemee maneno yake? Anaogopa nini? Nani ambaye zaidi? Afu ndo tupimishane moto. Yaani haiwezekani wewe mtu mzima kabisa eti ha, umefika mwisho wako. Mwisho wangu. Mwisho wapi? Huyu afu cha kwanza nishagundua muoga. Hapa itakiwa ni yeye, kama yeye kweli anaziweza, tuoneshane face to face hapa, hakuna kuogopa dudu wala mende.
Lakini mbona unachukulia vitu simple eti? Umeona kabisa asubuhi barua imekuja na maneno mekundu. Sasa hivi meseji kama hiyo ina maana anawinda maisha yangu mimi. Mimi nahisi tuondoke hapa. Sidhani kama ni eneo sahihi la sisi hapa kuendelea kukaa. Nahisi wakati umefika wa sisi kurudi kwa mjomba.
Ukimbia uende wapi? Tatizo halikimbiwi. Yaani hapo wenzako tunalikabili, nakwambia makole tuchaduru, mwenge tu makumbusho. Yaani hapo ogopi mtu babu, haogopi dudu wala mende. Yaani hapo tunakutana face to face afu tunarukiana. Aje kama yeye kweli anajikuta yeye kweli yeye bamsa anajiweza aje. Haya, huyo mjomba wako mwenyewe unayemwongelea ni babangu mimi. Haya, huyo mjomba wako pia ndo mtu ambaye amenikabidhi nije kukaa na wewe. Anajua kabisa mimi ndo jeshi. Eh? Alafu wewe leo itasa nipeleke. Kwa hiyo nataka mimi nikurudishe nyumbani. Alafu baba anionaje? Anaona mimi hapa yani nishakuwa zoba, yani nishashindwa majukumu ya msingi.
Ni maumivu. Juliet, tunakumbuka ahadi zilizovunjika. Inaya anakulinda, Kili anakemea hofu. Hatuna nafasi ya kurudi nyuma, moyo wetu unavuma kama
Juliet analia gizani, machozi yakitoweka taratibu. Inaya anasogea karibu, moyo wake unamuuma. Kili anakemea kimya,
Halo,
Natumaini naongea na Inhaya.
Ya, unaongea na Inhaya.
Okay, basi sawa. Unaongea na Hamisi hapa.
Wewe ndo unayemtesa Juliet?
Ya, na hiyo ndio sababu ambayo ilionifanya nikutafute. Najaribu kukupa angalizo juu ya hili swala. Hata hii kesi haikuhusu kabisa. Na kuonya, kaa mbali na familia hiyo, kaa mbali na mambo yangu. Naona unanifuatilia fuatilia.
Kwanza nimefurahi kabisa kuipata namba yako na nilikuwa naitafuta kwa hamu, na kwa bahati nzuri umenitafuta. Lakini kwa vile ulivyosema kwamba hili swala linihusu, nataka nikupatie ujumbe mzuri. Hili swala linanihusu kabisa tena sana, na nimeamua kuifanya iwe ya kwangu. Na wewe kwa usalama wako, achana na huyu binti. Halo? Halo?
Ki ki Kili Dada Kili. Dakili, dirisha linafunguliwa, haki ya Mungu tena.
Hisi mfungulisho gani?
Dirisha linafunguliwa hilo huko kweli tena nakuapia.
Hakuna mtu, lakini kuna karatasi imebandikwa.
Karatasi?
Sijui nani kabandika.
Una maanisha?
USHAHIDI, damu na machozi ya moyo, machozi ya moyo. USHAHIDI, mapambano ya hofu na giza. Machozi yanamwagika. Filamu hii inaitwa USHAHIDI. Kila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inhaya anamkuta Juliet kando ya njia, akimwambia pole.
Kwa Dakili, Dakili tumeisha. Haki ya Mungu tena Dakili tumeisha. Mimi hapana Dakili.
Ina maana issue imekuwa serious hivi? Mpaka kama inaanza kuniogopesha hivi.
Analia gizani, machozi yakitoweka taratibu.
Lazima tukamshtaki polisi.
Inaya
Siwezi kuikalia kimya, hawezi kutusahau sisi kwa sababu watoto wa kike.
Dakeli, wewe unajua Hamisi ni mtu hatari, ni mtu mwenye mitandao kila sehemu, kila mahali ana watu wake. Kwa hiyo sidhani kama utafanikisha.
Juliet awe na mtandao mkubwa wa jinsi gani, design gani, sijali mimi kuhusu mtandao mkubwa, lazima nikamshtaki, nitafanya chochote.
Juliet, umeachwa gizani, machozi yako ni nyota.
Juliet, kuna kitu cha wazazi wako ni changu.
Hakuna chochote anachokihitaji zaidi ya maisha yangu.
Ni kweli kabisa Juliet, vyote viwili vina thamani kubwa sana kwangu.
Hakiwezi kutuzima. Mama Koko anasema giza ni refu, lakini asubuhi itakuja. Oh, itakuja.
Najua ulituma ujumbe kwenye simu ukiamini kwamba atakuja yeye. Sasa kwa taarifa yako, wakati unatuma ujumbe, simu nilikuwa nayo mimi. Mimi najua umemuita kwa sababu kuna jambo ambalo ulikuwa unataka kumfanyia. Sasa kama ulikuwa unataka kumfanyia yeye, nimekuja mimi unifanyie. Alafu naongea na wewe augeuki hata nyuma. Hutakiwi kuendelea kutoa machozi tena. Na kwa jinsi hapa ninavyopaona sio sehemu salama tena kwako. Leo natakiwa uhamie nyumbani kwangu.
Tunaondoka wote. Yaani hapa mguu wako mguu wangu mpaka nahakikisha unakuwa salama.
UshahidiWaUpendo, UshahidiWaUpendo, UshahidiWaUpendo. Usiku wa majonzi, upepo wa huzuni, Juliet analia, machozi yanamwagika, kila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inaya
Wazazi wa Juliet walipoteza maisha kwa kumkataa Hamisi, na Hamisi amerudi kwa kuanzisha kile alichokianza.
Mama Koko, naomba nikutoe shaka.
Ndiyo.
Hili hapa halitotokea. Kama mimi nitakuwa hai, kama mimi nitakuwa naishi, sitoruhusu afanye ile ambayo amelianzisha mwenyewe.
Lakini kuhusu Hamisi, sawa, sio kama utaweza.
Usiku wa UshahidiDamu na machozi ya moyo, machozi ya moyo, UshahidiMapambano ya hofu na giza, machozi yanamwagika. Filamu hii inaitwa UshahidiKila pumzi ni simulizi ya maumivu.
Inaya anamkuta Juliet kando ya njia, akimwambia
Uga wako ni mzito, lakini kumbuka hata giza huwa lina mwisho wa alfajiri.
Yanayokumbuka yanauma ndani.
Lakini mchungaji, mbona giza yangu mimi ni kama zito sana? Sidhani kama alfajiri itafika.
Hapana, kuwa na amani. Mungu ni mwema, yupo pamoja na wewe. Ni mambo ya mizimu na maagano tu ndo yanayokusumbua sumbua wewe, lakini Mungu yupo tayari kukutetea wewe, hayupo tayari kupigania wewe nini, kwa kuwa hata ukiangalia Luka 1 mstari wa 37 unasema hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Kwa kila kitu kitakaa sawa. Hayo ni mambo tu ya kawaida, ni mambo tu ya mizimu mizimu. Nadhani Mungu atakutetea, utakaa vizuri. Kuwa na amani.
Sawa mchungaji, asante. Mimi nimekuelewa. Basi nikuache uendelee na majukumu mengine.
Basi nami nikutakie uwe na siku njema. Mungu akutangulie, akupe nguvu tena.
Asante.
Uwe na amani sana binti yangu. Karibu sana.
Zilizovunjika, Inaya anakulinda, Kilia anakemea hofu, hatuna nafasi ya kurudi nyuma, moyo wetu.
Ingia ndani. Ingia ndani. Mwache!
Wewe ni kizuizi cha muda tu.
Inayatasimama, Kaya anapaza sauti, tutashinda hii vita, na kivuli cha Hamisi kitapotea gizani.
And then
Oh, Juliet atalia tena.
sasa nje kutuzungumza makocha. Hapa tuongee chap chap kidogo kabla hajaja huyu mama, huyu mwenzako kidogo ana pressure. Sasa hapa kwa msaada, na mimi nachoweza kuambia kama mpelelezi wa kesi hii, na huyu jamaa tunamtafuta sana. Issue ni USHAHIDI,
USHAHIDI, USHAHIDI, USHAHIDI, USHAHIDI.
kudhibitisha kwamba ni yeye au la. Sawa. Na hata hapa mnavyosema na watu wanavyomshutumu ni kweli, hata mimi mwenyewe namshutumu hivyo hivyo, kwa sababu ana uhusiano na watu wengi sana. Na pia tukiangalia hata ushahidi wa CCTV kamera ambayo ya pale nyumbani kwenu inaonyesha kuna kivuli cha mwanaume anayevaa nguo nyeusi. Ni yeye au ni mtu mwingine? Kwa hiyo hatuwezi tukamtuhumu moja kwa moja kwa sababu hakuna CCTV kamera ambayo imefanikiwa kunasa sura yake. Picha zote zinazoonekana tumekagua, inaonekana tu mtu anazunguka anazunguka, lakini haimaanishi ni yeye. Hivyo mimi nadhani hapa sasa cha kufanya inabidi muwe na subira.
Afisa polisi, mimi tena nivute subra? Sina haja ya kusubiri kitu chochote. Ninachotaka kazi yangu ifanyike kama ninavyotaka. Sina muda wa kukubembeleza.
Ni kweli hii kesi tayari ipo katika mikono ya jeshi la polisi na upelelezi, na kama jinsi serikali yetu sasa tumejipanga juu ya kesi za mauaji, matishio kama haya na unyanyasaji wa kijinsia tunashughulika nayo. Kwa hiyo nyinyi msijali. Eti dadangu, usiwe na hofu. Tutalifanyia kazi na uchunguzi unafanyika.
Hamisi hakiwezi kutuzima. Mama Koko anasema giza ni refu, lakini asubuhi itakuja. Oh, itakuja.
Ni kwa nini kila siku mimi tu? Kwani anatafuta nini mimi?
Usijali Juliet, hapa tulipokuwepo ni salama. Usilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Juliet, hutolia tena na kuahidi. Usiogope, upo kwenye mikono salama na hii hapa ni sehemu salama.
Juliet analia gizani, machozi yakitoweka taratibu.
Nakuamini, lakini naogopa.
Inaya anasogea.
Muda huu hapa umeenda sana, naomba niwatakie usiku mwema.
Juliet analia gizani, machozi yakitoweka taratibu. Inaya anasogea karibu, moyo wake unamuuma, Kili anakemea kimya, hatutaki kuachwa nyuma. Barabarani asubuhi ya mapema, Juliet akipita, macho ya